Nimenena neno lake. Sasa nataka kumwita mwenye neno aliyonituma aweze kuwepo katikati yetu. Baba, hawa ni watu wako, wamesikia neno lako, ndio mwanzo wa siku ya kwanza. Nami nakubariki kwa sababu wamesikia neno lako na wengine wamewaokoa Bwana. Ninaomba sasa ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika kule mbinguni, yafanyike hapa kwenye viwanja hivi. Laana iliyotamkwa katika vizazi vingi vilivyopita, vizazi vilivyopita, waliotamka kwenye ardhi, maagano ya matamko yaliyopitishwa, Arusha ikakamatwa, na walipokamata wakaifunga, na walipoifunga wakawa na nguvu ya kupitisha vitu vyao, na jamii kubwa ikaachwa katika taharuki na mauti na mateso. Ninakusihi e Bwana, kwa damu ya msalaba, achilia damu yako e Bwana na ruhusa yako, damu yako itande kwenye anga la Arusha, Arusha na vitongoji vyake, Arusha na vijiji vyake, Arusha na manispaa zake, Arusha na tarafa zake, kata zake, vijiji vyake, mitongoji vyake. Achilia Arusha jiji e Bwana, damu ya Yesu Kristo. Naita damu yako yaachiliwe kwenye anga la Arusha, damu yenye uweza wa kushindana na waovu, damu yenye nguvu ya kuwashinda wenye maagano kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maagano ya kuwa, maagano ya mauti yaondoke kwenye hilo anga kutoka sasa. Kila ukoo, kila kabila linalokaa Arusha lililonenewa mauti, wengine ni misukule e Bwana, misukule wanatembea, si kwamba wamekufa kimwili, lakini wanatembea wamefungwa na watu wengine waliojiunganisha kuzimu, wakawafunga vijana, wakachukua nyota zao, wakawaachilia ulevi, wakawaachilia uzinzi, wakaachilia tabia mbaya, wakawaachilia huzuni. Na ndio maana wanapokufa wanasema alikuwa mlevi, lakini Bwana wamelogwa na ufalme wa adui. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wakaachilia visukari, wakaachilia roho ya visukari, na kila aliyefungwa na roho ya kisukari, muda ndio sasa, saa ndio imefika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, aliyefungwa na roho ya kisukari, maagano walioyaacha ya kwanza, walipokamata Arusha waliachilia roho ya kisukari. Wengi wamekufa kwa kisukari, wengi wamekatwa viungo vyao kwa sababu ya kisukari, wengi wameharibiwa utajiri wao kwa sababu ya visukari. Kwa jina la Yesu Kristo, mkono wako Bwana, mbingu zako zishuke kuhudumia watu wako na kuamuru kisukari, pressure, kisukari, pressure, kisukari, pressure, mauti ondoka, mawakala ondoka, na achilia moto uteketezao, moto uteketezao, uteketezao waliofungwa kisukule, waliofungwa njia zao, waliofungwa watoto wao, waliofungwa waume zao, waliofungwa ndoa zao, waliofungwa na uchawi, waliofungwa na uganga, waliofungwa wakachumikishwa, waliofungwa elimu zao, kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila aliye na mateso, nasema mateso sugu, mateso sugu, mateso sugu, mateso sugu, mateso sugu, naamuru mateso kwenye viungo vyako, kwenye mifupa yako, kwenye kifua chako. Kuna watu wanaumwa na vifua vikuu, kuna watu wana mateso ya muda mrefu, vifua kikuu, kifua kikuu, unaweza kusema TB isiyoponyeka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kifua kikuu achilia. Come out. Come out. Kila upande na achilia moto kuharibu roho ya vifua vikuu. Come out.
Waliachiliwa wasimamizi wa mapepo, mapepo ya maagano. Wanasema hawa ni watoto wetu, hawa tuna uhalali nao Sumbe. Na mimi nakwambia hawa wana uhalali na Yesu Kristo, sio halali wa majini. Wawa jini uliokamata ufahamu wa mtoto huyu, uliokamata ufahamu wa huyu baba, katika jina la Yesu, come out. Sema fire. Sema fire. Hicho kifua kikuu kinaachilia. Hicho kifua kikuu kinaachilia. Hicho kifua kikuu kinaachilia. Come out. Poison spirit. Kuna mtu alilishwa vyakula vya kufisha akiwa mzazi. Kutoka hapo tumbo lako lina mateso. Ulilishwa chakula na kikanenewa. Hicho chakula kilinenewa. Wakanena roho ya kufisha kwenye tumbo lako. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, hiyo sumu walioiweka kwenye tumbo lako, wakasema utaugua taratibu mpaka ufe. Na mimi nasema nabadilisha hiyo mauti. Hiyo mauti naibadilisha. Hiyo mauti. Come out. Saidia mpaka kule nyuma. The mighty name of Jesus. Hiyo mauti iliyofunga kizazi chako, hiyo mauti iliyotamka juu ya kizazi chako, nasema naachilia moto. Fire, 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 fire. Hautaolewa na jini tena. Linakujaga wakati wa ndoto, usiku wa manane. Wengine wanakojoa ili kukuaibisha. Unakojoa kitandani, inakuwa ni aibu yako. Nasema hiyo ni roho ya kukuaibisha. Nasema wewe jini, wewe jini uliyefunga kizazi hichi, uliyefunga damu ya mwanamke huyu, uliyefunga baba huyo uchumi wake, wewe jini, in the mighty name of Jesus. Kila ufalme uliyejiapisha kwako na Mungu wa Ibrahimu ameapa kukufungua. Haijalishi umetoka wapi, Mungu anakufungua sasa hivi. Uwezo wake umeshuka katika jina la Yesu. Kila aliye mlemavu, mlemavu wa viungo, mlemavu wa magoti, mlemavu wa kiuno, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, aliyefufuka siku ya tatu, na achilia uzima kwenye miguu yako, na achilia uzima kwenye mifupa yako, na achilia uzima kwenye mgongo wako. In the mighty name of Jesus. Walikukamata ufahamu wako. Kuna mtu anachanganyikiwagwa. Kuna mtu anachanganyikiwagwa. Hata ukilala usiku unaonaga unapotea njia. Unaonaga mara nyingi unapotea njia. Maana yake wamekamata ufahamu wako. Ufahamu wako wa rohoni. Shika ufahamu wako we mtu wa namna hii, ambao mara nyingi unaona unachanganyikiwa na kichwa kinapata moto mpaka utulie, utaki hata mtu akusemeshe, maana unaona kama unataka kulipuka kichwa. Na mimi nasema kutoka sasa, shetani, sawa sawa na kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8, Bwana alipopaa juu aliteka mateka, akawarudishia wanadamu vipawa. Nami naamuru kutoka sasa, kipawa cha ufahamu wa mtu huyu ulioushika shetani, achilia ufahamu wake, achilia fahamu za watu hawa. Come out. Nimesema kisukari bye bye. Nimesema kisukari, pressure, typhoid, typhoid, typhoid na vidonda vya tumbo bye bye. In the mighty name of Jesus. Ugumba wa miaka mingi, ugumba na utasa, ugumba na utasa, ugumba na utasa, come out. Kuna watu wameachiliwa roho ya ulevi, na wamama wengi wanaomboleza juu ya watoto wao, wanateseka juu ya watoto wao kwa sababu tabia za watoto zimeharibiwa.
Mungu ananiambia wacha kuwashtaki watoto kwa watu mbalimbali, wao hawana majibu. Mungu ndio ana majibu. Nyenyekea kwa Mungu. Mungu kuanzia sasa anafungua kurasa mpya juu ya uzao wako. Kutoka sasa Mungu atakutana na hao watoto, watabadilishwa, watakuja kuwa baraka. Maana unaona unakuwa mtu mzima ama mnakuwa watu wazima, watoto wenu mliowategemea wanaharibiwa njia zao. Nasema wachawi waliojiunganisha kuzimu kuharibu watoto wako, hiyo roho inapigwa. In the mighty name of Jesus. Kila walioshikwa njia zao, ewe chui ulioshika biashara ya watu hawa, ewe wahangaji wanaonena kwenye njia za watu usiku wa manane kwa ajili ya mikosi, nasema mikosi, mikosi ya biashara, mikosi ya kwenye kazi, mikosi kazini, ewe mikosi, ng'oka roho ya mikosi, ng'oka mauti, ng'oka kila ugonjwa, ng'oka kila mapigo, ng'oka wa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Natamka uzima kwako, natamka uzima kwa kizazi chako, natamka uzima kwenye anga lako, natamka uzima kwenye biashara yako, natamka uzima kwenye mji wako, kwenye huduma yako. Kutoka sasa kila teso linaondolewa, kila teso linaondolewa. Amen. Pe Yesu makofi. Na wanaoumwa na tumbo wanasema chango la tumbo, sijui chango la tumbo, sijui nini, linakukamataga, linachoma kama mtu anachoma na kisu, linakutesa muda mrefu. Wachawi walikuchoma kwenye ulimwengu wa roho na kitu kama bisibisi. Ninaposema mtu huyu ambaye amechomwa namna hiyo na tumbo, saa ingine wanasema chango la kizazi, sijui tumbo la namna gani. Ninapokwenda kumalizia naona Mungu ananiambia na huyu mseme, sema na huyu. Na ninaposema yeye anapita na operation yake, anakufungua. Na nimetamka hata wale ambao wamekaa na ndoa zao wanatamani mwingine kuongeza mtoto haijawezekana, na mwingine kupata mtoto haijawezekana. Unafunguliwa jioni ya leo. Mungu anaambia hata hawa sitaki niwapite, maana nimeona wameniamini. Unafunguliwa ilo tumbo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye anasikiaga sauti kwenye masikio yake, sauti zinamsumbua, anashindwa kuelewa huyu ni Mungu ama ni sauti yake ya nafsi ama ni majini. Hiyo sauti umeunganishwa kwenye ulimwengu wa roho kukufuatilia njia zako, na katika jina la Yesu Kristo unafunguliwa hilo sikio lako, unatenganishwa na hizo nguvu za kichawi ambazo zimekuunganisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana anaambia hata jioni ya leo mimi niko mahali hapa, watu wengi hawaamini, lakini mimi nashuka kupitia kinywa chako, na ninapotamka unafunguliwa, unatamka unafunguliwa. Kuna mtu ambaye baba yake amekuwa akiuza mali pasipo utaratibu, na wewe umekuwa una uchungu na mama na mzazi, unakuwa naumia. Mungu ananiambia ni kwa sababu amevurugwa anga lake. Baba yenu hakuwa hivi, amevurugwa kwenye anga, na kutoka sasa mahali alipo, Mungu anamfungua kwa sababu wewe uko mahali hapa. Mateso hayo, na mwingine amekataa watoto wake, mwingine alikataa watoto wake. Wao waliokataliwa, msamehe mzazi wako, maana kutoka sasa Mungu anafanya operation. Mungu anajua mpaka boma lenu, anajua mpaka mji wenu, anakufungua kutoka sasa. Na wewe ukiwasiliana na mzazi wako na unapokwenda nyumbani utaona mambo yamebadilika katika jina la Yesu Kristo ali hai. Baba, asante. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, hasa magoti. Magoti yako yanakusumbua, inakuwa kama kuna wembe ndani. Unaona kama kuna wembe ndani. Hata ukitembea unaona kitu kinakata. Ulipata matibabu Lakini hali inaendelea. Mungu anaondoa hiyo nguvu iliyokaa kama wembe kwenye magoti yako, na Mungu anaponya magoti yako na kiuno chako. Kutoka sasa utakuwa imara, maana moyo wako unauma, ni kama shughuli zako zimesimama, unaumia sana, na we ni mtu wa shughuli. Mungu anakufungua magoti na kiuno chako, kawe mzima kutoka sasa. Kuna mtu ambaye kidole chake kimeletaga shida muda mrefu, kidole. Bwana anaambia adui aliweka alama kwenye kidole chako, kwenye kidole chako. Kwa hiyo adui aliweka alama, na hiyo alama aliyoweka alikunenea maskini, kila chochote unachoshika hakitafanikiwa. Mungu anaondoa hiyo nguvu kwenye kidole chako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Unatenganishwa na hiyo roho kwa nguvu ya jina la Yesu, na kila kitu kinaenda kunyooka, kila kitu kinaenda kunyooka kwa jina la Yesu. Wewe uliofungiwa madeni, umefungiwa madeni, umefungiwa na roho ya madeni. Ninaona walitaja jina lako, alafu wakachukua kitambaa, wakataja jina lako, wakaweka, wanasema sijui dawa, wakalifunga, wanasema huyu hata kaa toke, wakakufunga mafundo 7, alafu wakaachilia sadaka, majini yakakufuatilia. Kwa nini? Wao wamechukua nyota yako, wao wamechukua kipaji chako, wao wanatajirika mjini, wao wanatajirika watoto wao, wao wanapata elimu. Bwana anaambia anapokufungua anaanza vita na maadui. Wewe huwezi kuwajua, maana walienda kwa mganga. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutengulia, natengua. Come out. Unajua nataka nimalize, Mungu anaambia na hili hapa, na hili hapa. Wewe uliofungwa mafundo 7, na ishara moja hapo, kama ni mwanaume umekuwa mtu wa hasira, ukikasirika inafika hapa, unatamani kuchinja mtu, maana ukifikiria hauelewi ufanye nini. Hiyo ndio ishara umeachiliwa hasira, maana kitu cha kukubariki Mungu aliyokuwekea kimeibiwa, kinaitwa kipawa, kinaitwa nyota. Ninaona mafundo 7, wamefunga la kwanza, la pili. Kwa hiyo unapoenda kwa watumishi unaombewa, yalifunguliwako kama mawili tu miaka yote, na hali yako ikawa mbaya mpaka unafilisika. Walijiapisha mpaka wafilisike, na wao wanatajirika. Mungu anaambia fungua haraka haraka mafundo yote 7. Na mimi naomba katika jina la Yesu Kristo, waliofungiwa maisha yao, waliofungiwa vipawa vyao, waliofungiwa utajiri wao, kwa jina la Yesu nafungua fundo la kwanza. Kwa jina la Yesu nafungua fundo la pili. Kwa jina la Yesu nafungua fundo la tatu. Kwa jina la Yesu nafungua fundo la nne. Kwa jina la Yesu nafungua fundo la tano. Kwa jina la Yesu nafungua fundo la sita. Kwa jina la Yesu nafungua fundo la 7. In the mighty name. Come out. Come out. Kila aliyefungwa umefunguliwa. Na hayo mafundo naita moto, nateketeza hayo mafundo, nateketeza, hayatakwenda kuzimu tena, iwe hasara kwao. Na yateketeza kwa moto, na achilia moto. Sema fire. Nisaidie kufanya fire, nisaidie kusema fire. Sema fire, sema mara 7. Fire, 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 fire. Mara ya mwisho. Imekuwa, imekuwa. Hakuna mwanaume mwanamke kukuzuilia anga lako tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine walitamkiwa. Kuna mwingine hapa amedhoofika, walikufanyia ibada ya mauti. Nisikilize, wengine walikufanyia ibada ya mauti. Unaenda hospitali, unapata dawa, unapata nafuu kidogo, inarudi. Ulifanya check up, hawaoni ugonjwa. Unaendelea kudhoofika, na moyoni mwako umeanza kuvunjika moyo. Mungu ananiambia walitamka mauti, walitamka mauti. Utaugua polepole mpaka watu wakuzoee, mwisho ukija kufa waseme aliugua muda mrefu. Nasema hiyo mauti kutoka sasa, hiyo mauti, come out, mauti.
Out. Spirit of death, come out. Spirit of death, come out. Baba, asante. Natamka miaka mitimilifu wale waliotamkiwa mabaya. Natamka miaka mitimilifu ya amani na ushindi. Natamka kustawi upya. Natamka anga lako liwe la baraka katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja kwa sauti kubwa sema amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya muda. Naomba Roho Mtakatifu endelea kuwahudumia watu wako. Kesho warudi na ushuhuda wa ajabu ambao hata masikio yetu yatawasha, na sababu yake itajulikana tu, wewe umelijia anga la Arusha. Ninaona malaika wanapigana. Halafu Mungu ananionyesha kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Biblia inasema vita vilikuwepo mbinguni. Mungu anaambia sasa sio mbinguni, ni juu ya Arusha. Ninaona malaika wameshuka wenye panga. Halafu anaambia ule mfano uliotoa wa kule Kenya maeneo ya Kitui ndio ambao nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nitapigana na mji wa Arusha, kwa sababu nimeachilia damu, umeachilia damu yangu, ndio ananiambia. Kwa hiyo ninaona malaika wanashuka kwa makundi, kwa makundi, kwa makundi. Nataka nikwambie historia ya Arusha utaanza kuisikia usiku wa leo na kesho. Utasikia matukio ya ajabu sana. Nataka nisema wale ambao walifanya kazi na kuzimu, ambao walikamata nafsi za watu, bora wajisalimishe, otherwise Mungu yuko kazini. Hao watu waliowafunga wataachiliwa kuanzia sasa, hata kama mwingine hawajaja kwenye mkutano wanaachiliwa. Alafu Mungu ana revenge kutoka kwa hao waliowafunga, na itakuwa hatari. Utasikia vitu vya kushangaza mpaka mkutano uishe, na baada ya mkutano utasikia masikio yako yatawasha. Usio wadhani watamiliki, usio wadhani watapewa majina. God bless you all. Mungu akubariki.